Shoprite.
Haya, asante. Watu wa Mererani peoples, hakuna kulala. Ndugu zangu wananchi wa Mererani, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mara ya pili kuzungumza hapa Mererani. Niliwahi kuzungumza hapa miaka ya nyuma, sio hapa, ni mahali fulani kule nyuma hivi tukiwa na Dr. Slaa. Nafikiri kwa mwaka 2012, na mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana kama John Pambalu. Lakini leo nimeiona vizuri Mererani. Nimeona umaskini wa watu wa hapa. Nimeona aina ya makazi watu wetu wanayoishi katikati ya utajiri. Ndugu zangu, ukienda Afrika Kusini, ukienda mji unaoitwa Johannesburg, umejengwa kutokana na utajiri wa madini. Ukienda miji ya Mali kama Timbuktu na miji mingine mikubwa duniani, ukienda Accra Ghana, ni miji iliyo develop na kujengwa kutokana na utajiri wa madini yaliyopatikana kwenye maeneo yale. Leo tulitegemea tunapokuja Mererani, kwa sababu ni eneo linalozalisha utajiri na madini ambayo hayapatikani kwingine kokote duniani, tupate reflection, kaharufu kale kamali ile kwa watu, kwenye nyuso za watu, kwenye aina ya usafiri wanaotumia, kwenye nyumba wanazolala, aina ya maji wanayokunywa, hospitali wanazotibiwa. Tulipaswa kuona hivyo vitu. Lakini badala yake tunaambiwa watu wa Mererani wananunua ndoo ya maji shilingi 1000 mia ngapi? 400. Mimi nilikuwa bungeni. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya nishati na madini, na nimekuwa waziri kivuli wa nishati na madini kwa miaka 5. Na nyie mnakumbuka. Miongoni mwa watu waliopinga huu ukuta wakati ule ikionekana sio fashion kupinga, ni mimi John Heche nilisimama nikasema huu ni ujinga na mimi sikubaliani na kujenga ukuta wa Mererani, kwa sababu dunia nzima, nionyeshe sehemu ambayo umeenda ukakuta mining imefungiwa ukutani. Nionyesheni nyie. Matokeo yake watu maskini wameumia ukuta kujengwa. Wanaopata pesa ni super dealers, wale watu waliokuwa watu kati, mabroka ambao wanaingiza pesa kwenye mzunguko wa watu wa kawaida, wamekaukiwa. Uongo kweli? Wahindi, si ndio? Na ninaposema hivi siwi mbaguzi. Ninasema hivi kwa sababu ndugu zangu, CCM imeshindwa kusimamia utajiri wa watu wetu. Matokeo yake tuko kwenye nchi ambayo ina mali za kila aina, ina mbuga za wanyama, ina kila kitu, lakini watu wetu ni maskini kwa miaka 62 sasa tunaozungumza. Dunia hii, nchi zote mnazoona zimefanya mabadiliko, zimefanya katika kipindi cha miaka 50 peke yake. Singapore tangu uhuru, baada ya miaka 50 walishabadilisha, wamekwenda kwenye uchumi mkubwa, na wametoka kwenye nchi maskini wameenda kwenye nchi zinazoendelea. Dubai, Korea na nchi nyingine zote. Mkuu, nipe nafasi mambo. Sasa nitafanyaje? Iondoe hii. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tumepata matatizo sio kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatujalia rasilimali. Tuko kwenye matatizo kwa sababu tuna uongozi mbovu ambao kwa miaka 62 umeshindwa kuondolea Watanzania umaskini, na ni lazima tuwaondoe madarakani ili tuweze kunufaika na rasilimali zetu. Na nyie ndio watu wa kufanya hiyo kazi. Nyie ndio watu wa kufanya hiyo kazi. Mwalimu Nyerere katika moja ya hotuba zake alisema watu maskini hawaogopi mabadiliko. Majitu yanayoshiba ndiyo yanayoogopa mabadiliko, kwa sababu mabadiliko kwa mtu maskini ni kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Leo watu kama akina January Makamba, wakina Ridhiwani Kikwete, ukiwaambia kuhusu mabadiliko wanaogopa. Wanajua Wanajua familia zao zitatoka madarakani. Lakini wewe mtu wa Simanjiro unaogopa mabadiliko kwa sababu gani? Wewe Masai wa hapa unaogopa mabadiliko kwa sababu gani? Wanaoogopa mabadiliko ni watu walioshiba, watu wanaokula na kusaza. Sasa ndugu zangu, sisi tulisema na leo tunarudia. Wakati nikiwa bungeni, wakati ule tulikuwa na issue ya kusaini mikataba ya upya ya mikataba ya madini. Mimi nikiwa waziri kivuli, sikilizeni hotuba zetu za Chadema bungeni. Rais Magufuli akasema tume kwa nini wa Manyara unamleta hapa, hajui lugha ya mtu hata mmoja, unamtoa si Zanzibar huko, anakuja hapa eti mkuu wa mkoa, si ndio? Hajui mila zenu, hajui utamaduni wenu, hajui mnavyoishi, analetwa kuwa mkoa, anakuja kuwa imposed kwenu. Huyu mtu hazungumzi maslahi yenu, anazungumza maslahi ya yule aliyemteua. Tunaelewana vizuri? Unaletewa mtu hapa anaitwa mkuu wa wilaya, wewe unakujaje kuwa mkuu wangu wakati mimi sijakupigia kura? Tunataka hivi vyeo vya kupendeleana, vya kuteuana, si katibu tarafa, si mkuu wa wilaya. Sisi Chadema mkitupa nchi, tutaondoa vyeo vyote hivi. Tutakuwa na watu wanaochaguliwa na wananchi ambao wanajua baada ya miaka 5 tusipowajibika tutapigwa chini. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kwenye umaskini sio kwa sababu hatuna rasilimali. Sisi tuna kila kitu. Kinachokosekana ni nini? Kinachokosekana ni nini? Leo vijana wetu wanafanya betting, sio kwa sababu vijana hawataki kufanya kazi. Tunafanya betting huku serikali yenu inaagiza ngano kutoka nje, ngano kwa 90%. Yaani kama leo umekula andazi au chapati au nini, jua tu hiyo ngano wewe umetoa hela kwa yule mama anayeuza chapati, si ndio? Yeye akaitoa dukani, yule mwenye duka ameitoa kwa mwagizaji, mwagizaji akachukua hela yako akaipeleka kuagiza ngano kutoka Saudi Arabia, unakwenda kutengeneza ajira kule, wakati watu wetu hawana ajira. Hiyo ni akili, ni matope? Si kama mnanielewa? Wangapi mnaelewa tunachozungumza? Tunahitaji kubadilisha hii nchi. Tunahitaji kuhakikisha rasilimali zetu alizotupa Mwenyezi Mungu zitatumika hapa kubadilisha maisha yetu. Na kama tunahitaji kuagiza kitu kutoka nje, tutaagiza kitu ambacho hakipatikani hapa Tanzania. Namalizia kwa hoja moja. Wakati wanaanza kujenga reli ya hii reli ya SGR, si mnajua SGR? Tuliwaambia tena, sisi tuna chuma pale Mchuchuma na Liganga. Tukamwambia mzee, kabla haujaanza kujenga reli, hakikisha tunafungua kiwanda chetu cha chuma, ili unapokuja kumpa Mturuki contract ya kujenga reli, unamwambia tunakupa contract, kokoto utanunua hapa, simenti utanunua hapa, chuma utanunua hapa. Maana yake ni nini? Kile kiwanda cha Mchuchuma na Liganga kilikuwa kinaenda kuzalisha umeme megawati 6,000, megawati 600 I mean. Na pale tulikuwa tunaenda kutengeneza chuma namba 1. Chuma chote kingenunuliwa pale. Tulikuwa tunaenda kutengeneza ajira za moja kwa moja 30,000. Hawakutusikiliza. Leo wanakusanya pesa kutoka Simanjiro, wanaagiza chuma trilioni 23 za kuagiza chuma kutoka nje. Lini mtakuwa matajiri? Matokeo yake mnaaminishwa kwamba umaskini ni si mna misemo ile, mimi Mungu hajanijalia, si ndio? Umaskini wa nchi yetu sio kwamba Mungu hajatujalia, ni umaskini unaotengenezwa na viongozi wachache wabovu ambao wameshindwa. Tupeni nchi hii kwa miaka 5 tubadilishe hii hali.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.